Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kama unavyojua Omah Lay amekuwa na kawaida ya kuposti emoji ya love ya purple, yani love purple, au sio? Sasa purple ambayo iko brown, iko ya aina ya purple inaonyesha kabisa kwamba Omah Lay ni kwamba anapenda sana hiyo emoji ya purple. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba inapokuja rangi ya purple ndio rangi ambayo anaipenda sana Omah Lay, na amekuwa akiweka sana katika posti zake, na amekuwa akiweka sana. Hii inaashiria kabisa kwamba Omah Lay ni kama ndio amekuwa sana katika hii emoji, ni kama identity yake hivi, au sio? Sasa basi unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza pia kuposti akiwa amevalia nguo kwa namna moja ama nyingine, hizo nguo za rangi ya purple, au sio? Na tunaona amependeza zaidi katika kiguo fulani hivi cha purple, na tunaona ilikuwa ni jana, na akaweka kabisa kwamba akaweka kabisa mwamvuli wa purple. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Omah Lay. Sasa ukiangalia katika watu ambao wameweza kulike picha ya Tanasha, unaona ni Omah Lay. Omah Lay bwana ameweza kuilike hii picha ya Tanasha, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea kati yake yeye pamoja na Omah Lay, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha kuna mambo ambayo yanaendelea, na kama unavyoona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anaangalia kwa mbali. Sasa Omah Lay kuilike hii picha ina maana kabisa kwamba Omah Lay kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anasapoti kila anachokifanya Tanasha Donna Oketch, na sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kusapoti kazi au chochote, na hii inaashiria kabisa kwamba hii papo ni identity ambayo kwa namna moja ama nyingine Omah Lay amekuwa sana akiweka. Sasa ngoja nikusome maoni mbalimbali waliojitokeza. Mobeto the top akaweka emoji ya love. Wengi wameweka emoji za love. Drezi akaweka Queen Donna. Tunaona Magix Enga akasema on top. Wengine wakasema kwamba ila Wakenya hii picha ya pili ndio nini jamani? Mwingine anasema kwamba ni Kardashian wetu. Mwingine anasema kwamba huyu dada hajuagi kuvaa, amfuate rafiki yake Mobeto amfundishe kuvaa. Unaona nguo alizovaa leo ni zile jumpsuit za 20,000. Kwa maana yake ni kwamba ni nguo ambazo ni jumpsuit za 20,000. Mwingine akasema kwamba ni kweli umependeza, bahati achia ngoma. Kwamba mwingine anasema kwamba afanye yote lakini akumbuke kuachia ngoma. Mwingine akaja hapa akaandika akasema kwamba how comes you don't wear red lipstick and it will look great. Mwingine anasema kwamba inabidi angeweza kupaka hata lipstick nyekundu kidogo ingeweza kumfanya aweze kupendeza. Wengine wanatoa maoni yao. Mmoja anasema kwamba utavunjika kiuno Mkenya mwenzangu, ka vya kuiga vimezidi. Akasema ameiga ipi? Haya, mmoja anaandika kwamba forgive us. Haya, mmoja akaandika kwamba who plugs you with the clothes and shoes tag? Anyway, you looking super nice. Kwamba nani ambaye ameweza kukuvalisha nguo zako juu mpaka chini hadi kwenye viatu. Anyways, unaonekana uko good, au sio? Mmoja akaandika kwamba Mkenya tusamee sisi, akacheka. Mmoja anaandika kwamba international Tanasha staring through my soul. Mwingine akaja hapa akaandika pose matata sana, just walk smart not hard. Kwamba ana walk smart not hard. Sasa mwingine kaandika kwamba hard works pays. Mwingine kaja hapa akaandika maoni yake kaka purple la Omah Lay. Sasa ngoja nikupe kitu kimoja, ni kwamba upendo kati ya Omah Lay pamoja na Tanasha ni next level, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama amezama kabisa katika mapenzi na Omah Lay, na tunaona hizi emoji za papo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba pengine kuna jambo ambalo wanamaanisha, na inawezekana kabisa kwamba wapo katika in love kwa kipindi hiki, na tunaona wanakumbukana, na tunajua sasa hivi Omah Lay yuko pale LA Los Angeles katika world tour yake, na tunaona watu wameonekana pia kushusha emoji ya papo. Mimi siongei vitu vya kufikirika, naongea kitu ambacho kiko sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia post ya mwisho Tanasha Donna Oketch unaona kabisa kwamba kuna emoji ya papo, na papo hii inaonyesha kabisa kwamba ni papo inaashiria kabisa kwamba ni identity ambayo amekuwa akitembea nayo zaidi Omah Lay, na hii yeye mwenyewe ameizoea sana. Mmoja akaandika kwamba Donna umetisha sana. Mmoja anasema kwamba Tanasha Donna East Africa Queen, that purple in it, dress ready, let's get messy. Haya bwana, kwamba kumwambia dress ready bwana, let's get messy. Na Dress akajibu kwamba today I'm under the weather darling. Haya, mmoja akaandika kwamba hizo pose tuachie wahenga, au sio? Maana yake ni kwamba kuhusiana na hilo pose ambalo analo Tanasha Donna Oketch ni pose ambalo limepitwa na wakati. Sijajua lakini. Mwingine akaandika kwamba second slide is me coming across all the Russian Ukraine news on my everywhere. Kwamba akimaanisha kwamba ile pozi la pili ni kuhusiana na yeye kuelekea kwa Urusi. Sidhani kama anaweza kaenda. Mwingine akaandika kwamba behind the coverage. Haya, mwingine akaandika kwamba sawa piskali. Mwingine akaandika kwamba Mama Nasib Junior. Mwingine sema Tanasha look weird on the second pic. Maana yake kwamba anaonekana yuko tofauti kabisa katika picha inayoendelea. Mwingine akasema kwamba hujui kama kuna vita au sio. Haya, mwingine akaandika kwamba drop something mom, kwamba hawezi kudondosha chochote. Unajua watu wamezoea zaidi kuona akiwa katika akitoa ngoma na ili aweze kudondosha vitu vingine na watu wakaweza kufurahi. Mwingine akasema kwamba it's her again killing shoots now and then amazing. Inaonekana kwamba mmoja akasema kwamba na pozi la ajabu sijapenda sana. Mwingine akasema kwamba stylist please. Mwingine akasema please dear acha kutoa. Haya bwana, all time celebrity crush mzuri lakini hajui mapozi Tanasha. Kwani huwezi simama straight? Your fashion is super dope na wa Kenyan Mama NJ, kwa maana yake fashion yake ni dope sana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.